Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania imekitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema pamoja na vyama vingine nchini kuachana na mpango wa kuanzisha makambi kwa ajili ya mafunzo ya ukakamavu kwa vijana wao. Taarifa iliyotolewa kwa niaba ya msajili John Tendwa na kusainiwa na afisa aliyejitambulisha kwa jina la Rajab Juma amevionya vyama vya siasa kuwa hatua hiyo ni kinyume na sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 ambayo inakataza vyama kushiriki, kushabikia au kutumia vurugu ili kufikia malengo yake ya kisiasa. Taarifa hiyo imeonya kuwa itavichukulia hatua za kisheria ikiwamo kufuta usajili wa chama chochote kitakachoshindwa kufuata sheria hiyo, maagizo yanayoonekana kukilenga moja kwa moja Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho wiki iliyopita kilisisitiza kuanza mafunzo ya ukakamavu kwa vijana wake. Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi nchini Tanzania imesema kuwa bado ukaguzi wa nyama nchini Tanzania, haswa ile ya nguruwe, ni changamoto kubwa kutokana na Watanzania kufanya siri katika kuchinja baadhi ya nyama zinazotumiwa na jamii, huku nyama zinazoingizwa nchini wakati mwingine pia ikiwa ni changamoto ya pili. Kutokana na changamoto hiyo, wizara imewataka watumiaji wa bidhaa za nyama kuweka wazi nyama ili zifanyiwe ukaguzi ili kulinda afya za walaji.
Kuna kanuni zimetungwa za meat inspection. Kisheria hakuna nyama ambayo inauzwa kwa umma pasipo kukaguliwa na iwe stamped. Kama mlipita kwenye bucha, kuna wino tuna fulani tunauita edible ink ambayo inagongwa kuonyesha kwamba passed kwa nani, yani mkaguzi kapitia na kakagua, weza ni nguruwe, kuku na wanyama wengine ambao hiyo nyama inauzwa kwa watu. Kwa hiyo sisi tunawajibika kumwangalia ukaguzi kabla hajachinjwa, kachinjwa mpaka anasafirishwa kwenda buchani. Sasa eneo la bucha pale sasa tunaachiana, kuna sheria inakuja ya Public Health Act iko chini ya Wizara ya Afya.
Tulipoona kwamba tunaweza tukatengeneza sababu fulani za kuzuia uingizaji wa nyama ya kuku nchini, tulifanya hivyo kwa sababu tuliona kabisa kwamba kuna tatizo la ugonjwa wa mafua makali ya ndege. Kwa hiyo tuliona kabisa kwamba kuna baadhi ya nchi au tukajieleza kwamba tukiruhusu tu pengine hata mifumo yetu ya ukaguzi haijawa imara sana, kuna uwezekano wa kuleta magonjwa kama hayo nchini. Kwa hiyo hicho kinaruhusiwa na WTO. Kwa hiyo mnaweza mkatumia kipengele hicho.
Na pale ambapo katika kijiji, kwa mfano nyama ya kijijini ambayo ni kwa ajili ya public consumption nini, hata kama hakuna afisa ugani pale, lakini wa kijiji jirani nini wanakuja pale na kukagua ile nyama. Tunahimiza hilo na kweli niombe labda tusaidie kwamba na watu nao wajue kwamba nyama isiyokaguliwa ni hatari nani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa shirika la masoko ya Kariakoo jijini Dar es Salaam umewataka wafanyabiashara wa masoko mengine yaliyopo jijini Dar es Salaam kuacha mara moja kueneza ujumbe unaoeleza kuwa serikali imepiga marufuku bidhaa za chakula kuingia soko kuu la Kariakoo. Akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam leo, meneja wa Kariakoo Bwana Florence Seia amesema kuwa kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaeneza ujumbe unaoeleza kuwa soko kuu la Kariakoo limekatazwa na serikali kuingiza vyakula, swala ambalo sio sahihi, hivyo wananchi wafahamu kuwa ujumbe huo hauna ukweli wowote.
Wapo wafanyabiashara ambao wamejitokeza katika baadhi ya masoko ya jiji la Dar es Salaam na wameandika vipeperushi kwamba serikali imetoa agizo kwamba soko la Kariakoo haliuzi tena vyakula kutoka kwa wakulima mikoani. Sasa huu ni ushindani wa wafanyabiashara ambao kimsingi haukubaliki. Nafikiri wanapigana vita au wanapigana chenga, ila hawajui matokeo yake ni nini kwa wakulima pamoja na walaji. Kwa maana hiyo, mimi nimewaomba muje hapa ili mtusaidie kuwatangazia watu kwamba maneno hayo hayapo, serikali haijazungumza kitu cha namna hiyo, kwa sababu shirika la masoko ya Kariakoo lilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 32 ya mwaka 1974.
Na hakuna siku yoyote serikali ilitoa tangazo la kuzuia chakula kisiingie sokoni Kariakoo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.